Lori lenye namba za usajili T 257 EAU lililokuwa limebeba mafuta ya diesel lita 41,000 limepata ajali katika eneo la Mzambarauni, kata ya Mafisa, mkoani Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam, likitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Njombe na kusababisha uharibifu wa gari hilo na majeruhi mmoja ambaye ni dereva wa lori hilo. Mashuhuda wa ajali hiyo wamesema baada ya kuanguka kwa lori hilo, wananchi walifurika kuchota mafuta, hali ambayo ilizua taharuki kwa wananchi wengine, kwani miaka 5 iliyopita eneo hilo ilitokea ajali ya namna hiyo na kugharimu maisha ya watu wengi.
Wakati nipo ndani nikasikia kishindo, kuchungulia dirishani nikakuta lori limeanguka. Nikatoka haraka sana, kutoka nikakuta dereva ametoka anahangaika, nikakuta mafuta yanaanza kumiminika, maana nikakuta kundi la watu linaanza kusogea. Ilibidi kwanza nianze kuwasihi watu kwa jamani, ni hatari, kwa sababu ilishawahi kutokea gari hapo jirani, sio mbali na hapo. Kwa hiyo tukaona hii yale yale yatajirudia. Ilibidi tukemee watu ili wasichukue mafuta na kusogea maeneo haya, lakini kuna wabishi walikuwa wanang'ang'ania kukinga hayo madumu, hawakujali kama kutakuwa na tatizo lolote ambalo lingetokea.
Sio tabia nzuri, kwani miongoni mwa matukio ambayo yaliyotokea si muda mrefu sana, mengi yametokea hapa maeneo haya, na tumejaribu sana kukemea kwa vijana, lakini bado wanaendelea kwa namna moja ama nyingine. Kama wananchi, kama wakazi wa Morogoro pamoja na kitongoji cha Mwembe Songo Mafisa, bado tunakemea sana hii tabia kwa vijana wetu, na bado tutashirikiana na mwenyekiti na kamati yote ya ulinzi wa mtaa pamoja na ya wilaya ili tujue jinsi gani ya kuweza kuweka sawa hili swala.
Kwa mujibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Morogoro, limeeleza namna walivyofanikiwa kuzuia wananchi kuchota mafuta hayo, huku wakitoa wito kwa wananchi kuacha tabia hiyo kwani ni hatari kwao.
Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuliweza kudhibiti tukio hili, kwa maana kwamba kwa sababu tenki limeanguka na mafuta yamemwagika chini, kwa hiyo tukaweza kuzuia lisiweze kuleta madhara zaidi kwa wananchi, au hiyo tabia ya watu wananchi kuchukua mafuta kwenye vyombo vya usafirishaji hususan ya matenka. Kwa upande wa binadamu hakukuwa na kifo ambacho kilitokea, ila ni majeruhi tu ambayo ni ya dereva wa hilo gari ambayo anajulikana kwa jina Daniel Mwiluli. Ukiachana na majeruhi, upande wa madhara kwenye chombo chenyewe ni uharibifu wa gari yenyewe pamoja na upotevu wa mafuta. Tunapenda kutoa wito wa wananchi, unaposikia ajali kama hizi kwa mafuta kumwagika, wasiwe na tendency kwamba kuchukua vitu na kuweza kubeba mafuta. Imagine kama ingekuwa labda ni petroli au mafuta ambayo yanaweza kalipuka. Kwa hiyo tuna maana kwamba ingesababisha vifo au tukapata madhara.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limemkamata dereva Daniel Benaya Mwiluli mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa Makambako mkoani Njombe, kwa ajili ya kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo.